Kama mlikuwa mnatupiana maneno kati yako wewe na Aunty Ezekiel. Watu wakawa wanaulizana hao ni washikaji wa muda mrefu sana, career yao walianza pamoja, imekuwaje tena zimetokea vitu kama hivi? Labda pengine mngeliweka kwa jamii clear ili ilikuwaje na mmeyamaliza so far, issue ikoje?
Actually kwa sisi mimi na Aunty Ezekiel ukiingilia itakuwa yani utazalilika, kwa sababu sisi ni marafiki wa muda mrefu sana na sisi tunajuana sana, lakini pia ukikaa tukakaa chini tukagundua kwamba watu wetu la waliotuzunguka ndio wabaya. Mtu analeta maneno huku, analeta hichi. Kwa hiyo tumeshawagundua na tumeachana nao, tunaendelea kufanya kazi. Lakini pia tuko Drama Queen, tuko location. Kwa hiyo tuko tunakutana kila wiki. Kwa hivyo vitu vilitokea, quarrels za kibinadamu ambazo zimefananishwa zimeletwa na binadamu wenzetu. Kwa hiyo ukiwa na akili huwezi kuendelea kuwa na quarrels, na sisi tushakuwa wamama. Yaani hao kina Pindo wanatakiwa wagombane, sisi tuwasuluhishe. Sasa sisi tena kina mama tugombane, hilo haliwezekani. Kwa hiyo hata mliona tofauti zetu ni tofauti za kibinadamu na zilishaisha siku nyingi sana. Haikupita hata wiki. Ya, kila mmoja akagundua kwamba wewe umesikiliza hichi, umesikia hichi, umekosea hiki, tukarekebishana, basi maisha yanaendelea kwenda.
Lakini
Kwenye haya maisha kufa ni mara moja. Unajua sisi binadamu tunatembea na magonjwa, tunatembea na stress. Ukianguka hapo tutashindwa kuzikana kisa kugombana. Kiukweli mimi kwenye mambo ya ugomvi sipo kabisa.
Okay, ilitokea hii kwaro, lakini pia hapa katikati tukaona pia Jack umekuwa close sana na Ruby. Hamkuwa washikaji wa muda mrefu. Sijui kitu gani hapa kilichokutanisha na ikapelekea pia tulikuona ulitangaza kwamba wewe ni official manager wa msanii Ruby. Ni kweli mnafanya kazi au ilikuwa ni drama tu ambayo pia ilitokea?
Hapana. Mimi na Aunty ni mashabiki wakubwa sana wa Ruby. Naomba niwaambie kama mjui. Kwa hiyo nilikuwa Ruby ni rafiki yangu siku nyingi. Ila kwa heshima ya mimi na Aunty na kujengea mimi na Aunty, nina kitu kimoja. Mimi mtu ukiwa rafiki yangu zaidi, siwezi kukufanya kitu chochote kikakukera. Ya, lakini pia ukinikera natakaga na mimi nikukere uone kama je, vipi utamu niliosikia na wewe ukiusikia vipi hivyo. Lakini hakuna kitu ambacho kinasema kwamba eti nimekuwa close na Ruby sasa hivi, no. Ruby nilikuwa naye close long time. Afu ni shabiki mkubwa wa Ruby, nyimbo za Ruby, hata kipindi anaimba na Kusa, nilikuwa na snap sana nyimbo ya Kusa na Ruby. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naheshimu ukaribu wangu mimi na Aunty, ndio maana nikawa simposti Ruby, lakini sio kama tulikuwa hatuna mahusiano.